Gangama, Danny Rap, Danny Rap.
Habari wapendwa, naitwa Dan Rapper Gangamaa, ni msimulizi wa kitabu tunachoenda kukigusa leo kinachoitwa Great Expectations. Kitabu hiki kimeandikwa na mwandishi wetu, wengi mnamfahamu kwa jina la Charles Dickens, lakini ana majina manne, yaani Charles John Huffam Dickens. Mwandishi huyu alizaliwa tarehe 7 mwezi wa pili 1812 huko nchini Uingereza na alifariki tarehe 9 mwezi wa 6 1870. Alifanikiwa kuwa na watoto 10, yaani wa kiume 7 na wa kike 3. Amekuwa ni mwandishi anayeandika riwaya nyingi sana duniani na amepata umaarufu kupitia uandishi huo. Binafsi nimefanikiwa kusoma vitabu vyake vitatu ambavyo ni maarufu sana, kikiwemo The Battle of Life mwaka 1846 na The Hard Times mwaka 1854 na cha tatu ni Great Expectations kilichoandikwa mwaka 1861. Leo tunakiangalia kitabu cha Great Expectations. Kitabu hiki kimeandikwa kikiwa kina chapter 59 mwaka 1861 na wahusika wakuu wapo 18. Msimuliaji wa kitabu hiki anaitwa Pipi, kupitia mimi msimulizi wenu kwa Kiswahili Dan Rapper Gangamaa. Mhusika mkuu wa kitabu anaitwa Piripi, yaani kwa Kikristo tunaita Filipi, ila jina lake ni Piripi, yaani P I R I P. Tunaambiwa wakati yuko mdogo alishindwa kujiita jina hilo la Piripi, akakosea na akawa anajiita jina la Pipi, yaani P I P. Kwa hiyo kitabu kizima kimezungumza jina la Pipi, kama ambavyo niliwaambia kwenye tela. Wakati nikiwa mdogo na nyumbani kwetu, jina langu niliitwa Junior, yaani kwa Kiingereza tunaita Junior. Lakini jina hilo wakati nikiwa mdogo nilishindwa kujiita na kujiita Junior. Kujiita kwangu Junior, hivyo ndivyo ilivyomtokea Mr. Piripi, akawa anajiita jina la Pipi na kuwa maarufu kupitia jina hilo. Historia inaanza. Mhusika wetu Pipi anazungumza miaka hiyo aliishi bila baba wala mama. Inasemekana baba yake alikuwa maskini sana, kupelekea familia nzima kuwa maskini mno pia. Yaani naweza nikasema kitabu kinatuambia baba yake huyo mzazi mara zote alikuwa ni mtu wa kuwekwa kituo cha polisi. Hiyo ni kutokana na kukopa fedha na kushindwa kuzirudisha. Kwa hiyo familia hiyo ilikuwa maskini mno. Naweza nikasema au Pipi anatuambia kuwa yeye hakufanikiwa kumwona baba yake wala mama yake, na hiyo ni kutokana miaka hiyo ya nyuma hakukuwa na teknolojia ya picha wala video wala sauti. Kwa hiyo vitu vyote hivyo hakuviona alipokuwa mkubwa, ila Alifanikiwa kuliona kaburi tu la hao wazazi wake. Historia inaanza. Pipi ambaye ni mhusika mkuu na msimuliaji wa kitabu hiki anasimulia kitabu hiki akiwa na umri mkubwa sana. Anaendelea kuzungumza hivi: wakati akiwa na umri wa miaka 7, mtoto yatima, amekuwa katika mazingira ya familia ya dada yake. Dada yake huyo alikuwa na umri wa miaka 20 na kuendelea, kitabu kinatuambia. Yeye aliolewa na mwanaume. Kwa hiyo Pipi aliishi kwa dada yake na shemeji yake. Dada yake kwenye kitabu jina lake anaitwa Georgiana, Georgiana. Lakini Georgiana kwenye kitabu mara nyingi ameonyeshwa kwa Mrs. Joe Gargery, yani Mrs. wa Joe Gargery ambaye ni mume wake, yani shemeji yake na Pipi. Wazifa wa Georgiana au Mrs. Gargery ni huu ufuatao. Kitabu kinatuambia Mrs. Joe, she was not good looking woman. Sijui tunasemaje kwa Kiswahili. Yaani alikuwa ni dada fulani hivi wa ajabu ajabu sana. Alikuwa anafanya vitu kwa kutumia akili yake tu chap na kufanya. Kitabu kinatuambia kuwa alikuwa ni mtu wa ajabu ajabu, yaani hata kuoga hakuwahi kuogea sabuni, ila aliogea kitu kinachoitwa nutmeg grater. Hicho ni Kiingereza, yaani kwa Kiswahili tunaita mbegu ya miti aina ya mkungumanga. Hii mara zote wale ambao mmesafiri inapatikana Indonesia, na huku Afrika inapatikana kanda ya kitropiki, mkungumanga. Kitabu pia kinatuambia kuwa dada yake huyu Pipi alikuwa ni mtu mkali sana, yaani kwa uamuzi au kibongobongo tunaweza tukasema huyu dada ni kama alikuwa anamtilia mume wake limbwata, sijui, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumpiga mumewe pia na kumpiga mdogo wake pale wanapokosea. Acheche, si unaona huyu dada anavyostaajabisha eh? Mara zote mume wake akifanya kazi na mdogo wake, amri ilitolewa yeye ndo akushika hizo fedha. Huyo ndiyo Georgiana, Mrs. Joe Gargery. Tukija kwa upande wa shemeji yake Pipi, yani mume wa Georgiana anayeitwa Joe Gargery, yani Joe nafasi Gargary, Joe Gargery. Pipi anatuambia shemeji yake huyo alikuwa ni mtu fair sana, handsome, hana hasira, simple mno. Huyo ndo alikuwa mume wa Georgiana. Alikuwa ni mtu fulani pisi sana mno. Ukiachana na hivyo tu, Joe Gargery alikuwa ni blacksmith. Hicho ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema alikuwa ni mhunzi, yaani kwa maelezo ni mtu ambaye anatengeneza vyuma au vifaa kupitia mkono wake, yaani naweza nikasema kama masuala ya kuchomelea hivi, na hicho ndio kilikuwa kikubwa katika kazi yake. Familia hiyo ni watu watatu, yaani Georgiana, Joe Gargery na Pipi. Kitabu kinatuambia Nyumba yao ilikuwa inapatikana sehemu ya Marshes of Kent. Marshes of Kent kwa Kiswahili tunasema yaani ni sehemu yenye mabwawa na mito. Kwa hiyo unapata picha kuwa katika nyumba hiyo waliokuwa wakiishi ilikuwa inazunguka katika mazingira hayo, maji, mabwawa na mito. Siku moja kabla ya Christmas, yaani naweza nikasema ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 12, usiku wa kuamkia Christmas. Pipi anazidi kutusimulia. Ilipofika muda fulani wa jioni siku hiyo kabla ya kuamkia Christmas, alipata kwenda kuona makaburi ya wazazi wake. Kwenye kitabu wanasema tombstone of his parents, yaani makaburi au jiwe la kaburi la wazazi wake. Katika hatua kwa hatua mpaka kufika makaburini hapo, kitabu kinatuambia makaburi hayo yalikuwa jirani kabisa na kanisa. Taratibu alikaribia makaburi hayo, alinama katika makaburi hayo na kufanya kile kinachohitajika kufanyika, kama ambavyo wengi wanaenda kuangalia makaburi. Alifanya kama usafi na kuwa sehemu hiyo akiwa ameinama katika kaburi la mama yake mpenzi. Ghafla bin vu alishtukizwa kuona mtu mwenye design ya kitofauti kabisa, yaani wa kutisha mno. Mtu huyo alikuwa na sifa zifuatazo. Alikuwa na ndevu ndefu, yaani tim tim, nywele tim tim kama vile kichaa, lakini alikuwa na uchafu wa tope. Ukiachana na hivyo tu, alikuwa anatetemeka baridi kali mno. Oh, I see. Hapa unapata picha. Sidhani kama wengi mlikuwa mmezaliwa, sidhani kama ni kumbukumbu yangu. Katika movie ya Shumileta tunaona Shumileta alivyokuwa anasifika Kwenye picha yake alivyokuwa anaonekana, alikuwa ni mtu ambaye ni mchafu mno na kutisha. Hivyo ndivyo jinsi alivyokuwa anaonekana mtu huyo katika makaburi hayo. Sio hicho tu, Pipi anazidi kuzungumza, anasema aliangalia miguuni, alikutwa mtu huyo amefungwa minyororo. I say, unaweza kazani mzimu eh? Sidhani kwa wale ambao wanaamini kama kuna mzimu, lakini kama ingekutokea wewe moja kwa moja ungeamini kuwa duniani kuna mizimu. Ona sasa, jitu la kushika likamshika Pipi, alimshika hapo hapo akiwa kaburini. Hebu pata picha ya mtu anavyotisha, alafu anakushika. Acheche! Mtu huyo hakuishia hapo tu. Wakati huo Pipi akiwa anatetemeka vibaya mno, yaani naweza nikasema kama hofu, basi huo ndo wakati ulikuwa wa hofu kubwa sana kwa Pipi. Kumbuka alikuwa bado ni mtoto mdogo sana, alafu anakutana na kitisho cha mtindo huo. Mtu huyo alimuuliza Pipi, mama yako yuko wapi? Pipi alichokijibu, alionyesha kaburi na kusema,
huyo hapa.
Mtu huyo alistaajabu na kurudi nyuma kwa woga na hofu kali. Mtoto huyu anaonyeshaje kaburi kwamba ndo mama yake? Lakini alimuuliza, mama yako alifariki?
Ndiyo, alifariki wakati niko mdogo sana.
Mtu huyo wa kutisha. Hapo ndipo akapata afueni, kumbe yupo katika kaburi la mama yake. Akamuuliza tena, kwa hiyo unaishi na nani? Akajibu,
Naishi kwa dada na kwa shemeji. Shemeji yangu mimi ni muhunzi, anatengeneza vitu vya chuma.
Akasema, aha. Mtu huyu aliona afueni kwa minyororo ile aliyofungwa kwamba kuna dalili za yeye kufunguliwa kwa sababu amemshika mtoto wa muhunzi. Lakini kutokana na mtu huyu alikuwa anatetemeka sana, alimhoji Pipi na kumwagiza, kaniletee chakula. Pipi alipata hofu kubwa sana, akachukua chakula nyumbani amletee huyu mtu. Mtu huyu akaona haitoshi, akazidi kumtishia, akamwambia, usiponiletea chakula nitakuwinda usiku na mchana mpaka nile moyo wako na ini kama chakula changu. Aise, ungekuwa wewe mtoto nahisi hili swala sijui ungezimia kabisa. Pipi kwa kitisho hicho alichopewa, mtu huyo akamwachia Pipi na kumruhusu aende. Akamwambia kesho yake apeleke chakula hicho. Ile hali ya kuachiwa tu, Pipi alikimbia akiwa kama amechanganyikiwa hivi, yaani akikumbuka ataliwa ini na moyo, basi aliishiwa nguvu kabisa. Wakati akiwa anakimbia kuelekea nyumbani, akikumbuka msemo wa dada yake na dada yake alivyokatili, ataibaje chakula na kumpelekea yule mtu. Pipi anazidi kutuambia, my sister has brought him up by hand. Yaani dada yake alikuwa ni mtu wa kusema kwamba yeye ndiye aliyemtengeneza Pipi. Yaani kauli hiyo ilikuwa ina maana kuwa kila alichokosewa ni viboko na mbata. Sasa je, Pipi ataweza? Pipi ataweza kuchukua chakula na kupelekea? Na asipoweza tu, basi moyo na ini vitaliwa vibaya mno na yule mtu. Nini kitaendelea? Hiyo ni part 1. Mtafsiri wa kitabu hiki ni Dan Rapper Gangamaa. Naomba tushirikiane pamoja sana kuwezesha online discussion iendelee kuwepo, pia simulizi ziendelee kuwepo. Kwa kuwezesha kipindi hiki, changia kupitia namba zitakazoandikwa hapo chini, yaani 0620119251, HaloPesa 0742406838 na 0672521628. Jina ni Daniel Edgar Mkinga. Asanteni sana kwa kunisikiliza na tuwe pamoja.